Mwenyewe unaweza, kwa mfano wewe unaweza kwa kama upatiwe tukio kama hilo utaweza?
Inategemeana sasa na moyo wa mtu.
Mimi mwenyewe binafsi moyo wangu hauwezi kuridhika. Kwa sababu ile tukio ni chafu. Inawezekana yani binti kwa hajafundishwa vizuri, ni malezi labda kutoka kwa mama yake au kwa baba yake, wamemlea vibaya na tabia chafu zinatokana na wazazi. Manake kwa hii jinsi ilivyotokea, kama mzazi lazima umkalishe mwanao chini mwezi mzima, umkalishe, umfunde jinsi ya kumfunda aende ukweni. Kuna wake kama sisi ni wako zake, kuna mashemeji zake, kuna adabu ya ukweni, lakini binti ni mpumbavu, tena ametumia busara mchafu sana.
Hii haina tofauti na ile kusema ni rafiki mimi ni wako wa milele. Hebu kubali yeye ni wako, ni wake wewe ni wako yule wa milele. Yaani yule ni wako wa milele. Kubali.
Lakini brother Yohana, kama mtu anaamua kwamba ameamua kuoana na wewe, akaamua mwache, hata kama kweli labda kuna yoyote alikuwa anaendelea huko, kuna haja gani ya kumwacha mtu na wewe hapo tayari mnapendana jamani? Na mmefunga mpaka ndoa na wewe ulishaamua.
Umaskini wa kipato umekufanya uachane na kuolewa. Umaskini wa kipato umemfanya aachane na yule aje kuolewa na mimi. Blaza, sisi tunapambana. Tunapambana. Tunatafuta hela. Zile hela tunapoziweka, kwa hiyo kwa maana ndio maana nakwambia bora niachane naye mapema. Sawa? Ila hata nikiondoka kwenye zile shughuli zangu ninazozifanya, nijue kabisa nyumbani hakuna mtu. Kuliko niache mtu najua kuna mtu kumbe kuna watu. Si umeelewa?
Naitwa Kutu Mkenya au Mkenya Makope. Nenda pale YouTube, andika Maks Media. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Kazi zipo mingi tu, mambo moto moto. Tukutane Maks Media.
Yes, bwana, mambo vipi mwanafamilia wa Maks Media? Kama kawaida tunakusogezea mikasa na matukio ambayo yanatokea kwenye jamii, na siku ya leo tupo na ule mwendelezo wa bibi harusi na bwana harusi ambao waliachana siku moja tu baada tu ya kufunga ndoa. Sasa tupo na mama yake mdogo na Kendrick, kijana ambaye ameamua kumwacha mke wake Lecho baada tu ya kubaini kwamba moja ya zawadi ambazo waliletewa siku ya harusi ni zawadi kutoka kwa ex wake, na zawadi hiyo ni picha na ikiwa na ujumbe mzito ndani ya hiyo picha, na kikubwa ambacho kimemfanya Kendrick akabaki na msimamo wake kwamba anataka kuachana na mke wake ni kwamba picha hiyo ilikuwa na ujumbe, na ujumbe huo ulionyesha kwamba wameweza kukutana siku moja kabla ya kufunga ndoa. Sasa hicho ndicho ambacho kinamfanya Kendrick awe na msimamo ule ule wa kumwacha mke wake ambaye wamedumu kwa siku moja tu kwenye ndoa, au si bwana? Sasa tupo na mama yake na Kendrick, yeye ana lipi la kuzungumza kwa hiki ambacho kimeweza kutokea, mkwewe kuonesha kwamba alitoka siku moja kabla ya kufunga ndoa na kuonana na mpenzi wake wa zamani. Mambo vipi?
Poa.
Uko mzima?
Mimi nipo mzima.
Mambo yaendaje?
Mambo mazuri tu.
Naona umekaa kibosibosi vipi?
Nikae kibosibosi wapi wakati na huzuni tu hapa. Nikae kibosibosi wapi wakati na huzunika tu kwa mwanangu tukio lilomtokea.
Kwa mwanao. Mwanao ameharibiwa. Lakini mwanao si ndo hataki tena kuendelea kuwa nawe kwenye ndoa?
Hata mwenyewe unaweza, kwa mfano wewe unaweza kwa kama upatiwe tukio kama hilo utaweza?
Inategemeana sasa na moyo wa mtu.
Mimi mwenyewe binafsi moyo wangu hauwezi kuridhika. Kwa sababu ile tukio ni chafu. Inawezekana yani binti kwa hajafundishwa vizuri, ni malezi labda kutoka kwa mama yake au kwa baba yake, wamemlea vibaya na tabia chafu zinatokana na wazazi. Manake kwa hii jinsi ilivyotokea, kama mzazi lazima umkalishe mwanao chini mwezi mzima, umkalishe, umfunde jinsi ya kumfunda aende ukweni. Kuna wake kama sisi ni wako zake, kuna mashemeji zake, kuna adabu ya ukweni, lakini binti ni mpumbavu, tena ametumia busara mchafu sana.
Kwa hiyo itakiwa na nyinyi mumwambie binti wa huyu dada kwamba upo kwenye, unakuja kwenye familia yetu, lakini tunahitaji 1 2 3.
Hapana, ujue usikiza nikwambie, kama mtu akiwa msungu msungu tu. Ujue mtu kama akiwa msungu msungu, uliza kwa sababu gani?
Unaposema msongo unamaanisha nini?
Msungu yani mtu asiochezwa.
Ah, sio chezo.
Kwa mfano mtu ukishachezwa unapata maana 2 3 4.
Kuna wakubwa kwako watakukalisha na kuna wadogo wanakaa nao wanakaa na kusikiliza wewe. Jinsi unavikalishwa unafundishwa maana hata kwenda kwa mume wako na jinsi ya kutulia. Yeye kwa mfano kama alikuwa na mpenzi wake siku za nyuma, alihitajika achane naye, aelekee kama yeye ni kama mke wa mtu akusimama kama mwanamke. Alitakiwa aeke kwenye ndoa yake, asimame kwenye ndoa yake, aisimamie ndoa. Hasa ndoa jana leo mtu kaachika, hiyo kuna ndoa kuzalishana. Sikazalisha familia upande wa kike na upande wa kiume. Aona chukuliaje ndugu mtangazaji swali hilo?
Lakini anayemwacha mwenzie ni mwanao.
Sawa, ndio lazima mwache. Mimi mwenyewe hapa namuonea huruma sana mwanangu. Kutokana vipi hata je, yani nataka niulize swali moja. Je, mtoto wako akifanyia kitendo kama hicho unajisikiaje?
Ni kitendo kibaya.
Lazima mwenyewe niumie kutokana vipi huyu ni msichana alikuwa ni mpenzi wake wa muda mrefu na yeye labda kafuata mali ya mwenzie, labda yeye kampenda mwenzie, kwa sababu sisi wenyewe tumekuja hapa kwenye harusi tumetumia nauli mpaka tumemfuata yeye na sisi tumepumzika hapa kwenye nyumba yake yeye. Leo hii kaja kufanya tabia chafu kama hizo. Hivi ni kweli jamii inamwangaliaje msichana kama huyu? Yaani ingekuwaje kama mpenzi wake anampenda, yani hii sio kumpigia na mapicha. Sisi tunafungua zawadi hapa, mama mdogo njoo uangalie picha. Mimi naangalia mwenyewe najisikia aibu. Mimi mwenyewe nimetoka kijijini na watu zangu hapa, mimi nimekuja nao. Hiyo ni kama katuzalisha. Sio kamzalisha mwanangu, hata mwenyewe kifupi kanizalilisha kutokana na vipi kuna ndugu zangu nimekuja nao, kuna dogo zangu. Hivi kwa mfano, je, kakao anapitiaje changamoto, wadogo zake wanapitia changamoto gani? Hilo mkuta kakao? Mpaka dakika hii, je, hata yeye mwenyewe anasikiaje kwa marafiki zake? Anaona mpaka aibu kwa sababu hapo yeye akumua mwanamke bado kamua ile picha.
Sasa kwa nini mwanao asingekaa kimya au wangemalizana tu yamalize kwamba sawa ulikuwa na mpenzi wako wa zamani, lakini mimi naomba unipende mimi kama mimi kwa sababu nimeamua kukuoa.
Sasa hapo mwanetu yeye ndo mwenye makosa. Angemalizana chumbani, sisi hata hapa sebuleni tusingejua. Yeye ndo mwenye makosa kutoka huko ndani kiwewe vipi? Jamani, angalieni picha, watu tumeziona. Na hiyo gauni alovaa haina hata wiki. Haina wiki na kachukuliwa nayo kutokana na huyo mwanangu kazi zake za kusafiri. Haya, fikiria madereva zake wamekuja, marafiki zake wamekuja kumfurahia, wengine wamelala hapo hapo, wengine ndo kama mnavyojua nyewe vijana, si mmeenda kulala wapi, mimi mwenyewe hata sijui. Haya, wote wamekuja hapa, tumekutanika nyumbani. Je, leo hivi hata unachukuliaje? Kwa sababu hapa ninavyoongea kwanza mimi nina hasira. Yaani binti yani hapo ndani sio natamani nifanyeje. Kutoka na vipi kanizalisha familia yangu. Mimi ni mwanangu na uchungu, mimi ni mama, nimezaa. Kwa ajili gani mwanangu azalike kama hivi? Mimi najisikia aibu hapa. Mimi mwenyewe hata babake mdogo namwambiaje kwa mfano, mwanao tumeenda kule harusi jana ile imevunjika. Nauli hata sema mtu mzima mwenzangu nimekupa nauli umechezea vipi? Hilo kosa la nani? Si kosa la mwanamke. Hivi mimi nataka nikae ni siku nikutane nayo mama yake mkwe. Maana tumekutana kwenye sherehe, tumecheza cheza pale, tumefahamishana, tujaelewana vizuri. Nikae nimuulize. Ni unataka hapa nimuulize mwanangu ana msimamo gani jinsi huyu mwanamke. Maana mimi naona mwanamke katutia fedhea, tukatia aibu katika familia. Yaani hapa cha msingi mimi naviona kama mimi huyu hapa arudishe hizo mali milioni 1, milioni 2 na 500,000, sio na pumbavu juu. Acha masuala ya kuvashana pete huko, sio magauni, sio manguo gani, yote kagaramia. Yeye hapo cha msingi hizo mali kama vipi tukae arudishe, mwanangu atafute mwanamke mwingine aoe. Hiyo sio ndoa. Kwa mwanamke mwenye msimamo kwanza aende kwao akafundishwe tena akae kwa ndani afunde. Kwanza mimi nimeshangaa eti mwanamke gani anataka kuolewa na zurura zurura. Mwanamke kisheria anataka kuolewa na kaa ndani. Oh, mara anataka niende bichi, mara nataka wapi? Hiyo desturi gani? Hiyo mila gani? Mwanamke anayetaka kuolewa anakaa kwanza hata ndani mwezi mzima, watu wasimuoneone, siku ya harusi yake kapendeza, kazingatia, watu wanafungua zawadi, tunafungua mambo ya maana. Hapo zawadi unatufungulia mambo ya kipumbavu sio kwa na stahili. Wewe unachukuliaje swala kama hilo?
Aise, mama mtu naye unaongea sasa hizo
Sio kama naongea we. Yaani usiniambie kama naongea mimi na hasira. Hapa nilipotoka huku nauli, huko kijijini kwenye shamba langu nimeliacha. Nimekuja hapa mjini kusherehekea harusi. Leo hii harusi harusi gani? Basi yani nirudishe nauli yangu kutoka mimi mwenyewe hapo bibi yake nimekuja naye. Hivi dada yangu hapo mimi mama yake mdogo. Je, dada yangu ana hasira gani? Maana dada yangu hata kutoka nje anakuambia naona aibu. Anakuambia hana naona aibu.
unaona aibu kwa majirani.
Sasa kwa sababu sio kijijini pato alikane. Jamani karibuni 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 karibuni. Tuonekane tuonekane. Manake la harusi ya mwanao kutoka nayo watu kesho na kesho kutwa wanakufuata. Tumepata mkwe mpya mkwe mpya. Si bora hata la mara kwanza alikuwa ex yake yule mara kwanza tukasema oh mwanamke gani huyu tumwache tumchukue cheupe, kumbe cheupe yenyewe imeuzauza.
Kumbe mmetaka mlifuata rangi.
Tumefuata rangi wapi? Tumefuata mapenzi ya mwanetu alipita, mimi namtaka yule namtaka yule. Sasa hivi kwaje?
Kwa hiyo Yohana alikuwa na mpenzi mwingine Cheusi.
Alikuwa Cheusi kule kijijini tulimtafutia tafutia, oh simtaki mama na mwanamke kule, ujue sisi vijana ukimchukua mwanamke umpeleke mjini watu anakucheka cheka, sio anakufanyaje? Nikamwambia mwanangu, kaa chini angalia huyu mwanamke mbona anakufaa. Oh mama, sio kweli mimi na mpenzi wangu huko, katulia ukweli. Haya, kama ukweli mbona kamletea picha za mauzauza? Mimi hiyo picha yenyewe kwanza naomba hiyo hapo mbele yangu naomba ifutwe kabisa, msinionyeshe kwanza.
Kwa hiyo Yohana mlimtafutia kabisa mke wake wa kuoa.
Wewe nasi nitajia wewe naye ex wake naye mwenye picha yake. Yaani Yohana mwanangu, mimi nimewambia kule kijijini. Hapo unapofika mwanangu, mambo ya mjini huko wanawake wengi. Huko mjini sasa hivi kuna kumeharibika, yani kumeharibika maana unamsikia mwanamke sijui kakutoa kitambaa nini, sijui nini, mimi siyajui mambo mengine. Tunasikiaga kwenye mitandao kwa watoto tunaona. Nikamwambia tafuta mwanamke wapi? Huko kijijini, mbona kwa wanawake huko wametulia.
Na mkamtafutia kabisa.
Tumemtafutia, tukaambia mwenzako huyu hapo umempenda, akasema aka mimi naye wangu huko. Yani tupo wote nini, nishampata hapa, nimekuja hapa nishatoa kule barua. Mama kama mama nimekuja kuambia, kaambia kama upo sahi sawa, kama unamwamini mapenzi ya watu wawili unajua huwezi kuingilia. Nikasema sawa mwanangu.
Okay.
Tukalala pale mwanangu, nikaja kule kijijini, tumepika, tumekula, kamaliza asubuhi, kasema mama ipo siku nitamleta. Kwa hiyo ile binti alivyokuja pale nyumbani, tasema binti kweli kweli. Heshima kama zote, kumbe fulani mkubwa tu.
Lakini sasa zile si picha tu mama mtu, si picha ambazo hata wewe mwenyewe unaweza kapiga. Wewe unaona kuna ubaya pale?
Mimi ndo yangu asa na miaka mingapi? Hiyo picha nitapiga na nani mpaka sasa hivi? Hiyo ndo yangu mimi na miaka mingapi? Hiyo picha mimi nitapiga na nani mpaka sasa hivi? Kwa mfano, Yohana nilimwambia mwanangu, tafuta mwanamke mwenye msimamo. Sio nakurupuka umemwona juzi jana, oh nakupenda nakupenda, sio nakufanyia, sio sasa mnasema sio baby tu, sio nini, mimi sijui mambo yenu. Haya nakupenda nakupenda, haya hiyo nakupenda mpaka leo iko wapi? Katuzali.
Kwa hiyo Yohana alimwacha mke kijijini akaja aliacha mke ambaye mmemtafutia akaja huku mjini ndo
Tulimtafutia binti mzuri tu mwenye analima vizuri, yani ipo vizuri tu.
akataka mtoto wa mjini.
Kaogopa labda kama ile nyimbo ya Profesa Jay, unajua ile ukimchukua mwanamke mjini, kijijini kumleta mjini atakutia aibu, labda atabadilika, hoja mpate mjini mwenzake kashacharuka, unajua kuna wanawake wengine wanahangaika, ikifika muda wanasema hapa mimi nishafanya upumbavu, hoja nikae chini tulie. Ehe, basi tukajua leo kama hivyo. Lakini sasa kilichotokea ndo hayo. Sasa itakuwaje? Mimi nataka hapa nikutane na wao familia yao tuzungumze jinsi na vikua, yani tujue. Je, kwa sababu yana mpaka dakika sisi ujue kashatutia aibu. Kwa sababu bora ile picha wangeangalia huko wenyewe chumbani, wangamalizana huko kwa chumbani. Kutokana na vipi hizo picha zimeletwa? Maana mibox marafiki zako wanaona na madereva wakubwa unajua. Je, naye akipata kisheshe akimpata mwanamke huko nje atasema kakosea njia. Kwa sababu sasa ndo ya Kikristo mwanamke mmoja, ingekuwa ndo ya Kiislamu ningeambia aka mwanangu hiyo suluhu tu, tafuta wako mlembo mlembo tena mzuri, mwenye kishepu shepu nini, mtoto ukitembea umetembea kweli kweli, akiruka karuka kweli kweli. Hapo afadhali. Sasa ndo ya Kikristo mwanamke mmoja mkufa na kuzikana. Je, sasa atampata nani?
Ulivyomuona mkweo siku ya kwanza, kitu gani ulimwambia Yohana kwamba nimempata au la?
Mimi nikakaribisha, oh mama, kila nitaka kushika chombo, mama acha nioshe, mama acha nioshe. Nikasema mwanangu kweli umepata kama huku huku mkoani. He, mwanamke akuangalie usoni, jicho chini. Kwa afu unajua watu hawa malaya malaya, ujue uwaga angaliage sura uso kwa uso. Ujue malaya na yote lazima inamie chini.
Unaogopa?
Lazima unaogopa, si matendo yao kwenye macho yao. Wana matendo machafu. Mtoto kaosha vyombo kainama chini. Kaingia ndani kapika kainama chini. Usiku nasika nacheka cheka. Nikamwambia he, kumbe alikuwa ananiogopa mimi, anaona aibu. Nikachukulia labda ana mizamu, kumbe ana mizamu eneo yote, mpumbavu tu.
I say, okay sawa. Umesema kwamba mnataka mrudishiwe mahali. Sasa mahali sitakuwa imeshatumika jamani.
Itumike situmike vile gharama. Kama mimi mwenzako hapa kijijini nimelima, nimehangaika, tumemtunza kabati kwa ajili ya mwanetu. Kabati huko mjini 350,000 mpaka 450,000. Hela imetumwa, tumejichanga kama wamama. Tumvutie nini mwanetu fadhila? Maana seli yetu ndio hivyo, mwanetu kwa ana kipato cha juu. Mtoto anamelemeta kafuata hela tu pale.
Kwa hiyo kafuata hela pale.
Pale kafuata hela kufuata mapenzi. Kama alifuata mapenzi asingepiga picha za upumbavu. Yule anaelekea kafuata pale hela.
Okay.
Mimi Mimi naongea mwanangu kama anachukia achukie tu, na kama anajisikia vibaya ajisikie vibaya, lakini mimi naongea kwa upande wake, maana mimi naongea, yani naongea kipo sahihi kutokana na vipi huyu binti wake. Maana siwezi kumuita mama mkwe wangu, namuona kama binti tu. Naona kama kachafua familia. Kwa sababu sisi familia yetu mpaka tumefikia hapa haijawahi kuchafuliwa. Mimi naona kwake yeye kafuata hela.
Lakini ndio imekaa siku moja tu.
Sasa uone maajabu.
Amweze kusawazisha na wewe kama mama mkwe ukasema bwana, mama mtu ukasema bwana, basi mwanangu nimwambie mwanangu wakae wamalize nini na nini ili waendelee, kwa sababu ni aibu kwa pande zote.
Kweli aibu pande zote. Sasa yenyewe hata baba yake yenyewe sina muonaje. Maana yake hapa ya mama yake yenyewe tumempigia simu tangia asubuhi apokee hata simu. Anaona aibu.
Mama yake wa binti.
Apokee simu.
Unataka umwambie nini?
Nataka tukae kwanza tumzungumzie huyu binti jinsi haya yalotokea na mwendelezo unaendelea kutokana na vipi? Hapa mpaka dakika hapa kupikike kuliki mpaka tujue tumpate na mvulana sio kanda sio nini sio Kendra tumuone.
Huyo Kendrick.
Ehe, sio Kendrick sio nani, mtajua wenyewe majina yenu ya kijini jini. Ehe, ndo nataka tumpate huyo tuzungumze naye. Aitwe na Yohana. Tuwepo mimi na mamake mdogo, awe mama yake baba yake, tukae kikao cha familia, tujue mwafaka unakuwaje. Hapa sasa mimi kweli naongea sana, lakini kutokana na vipi mwenye msimamo nani? Yohana. Kama anampenda mke wake atakuwa anaendelea naye poa. Kama mke wake anasema nampenda yeye sijui Kendrick, arudishe mali zetu.
Lakini mke wake anasema nampenda Yohana aliyemuoa.
Anampenda kampenda hela, kama alikuwa anampenda kwa jigani kapiga picha za upumbavu, afu anasema kasoma naye, kusoma naye kitu gani? Mbona sasa tumesoma na wazazi wetu huko darasa la ngapi tulishoishia nao, mbona tujue kupiga nao picha?
Sasa si nyinyi huko vijijini huko.
Vijijini huko vipi?
Wewe si ulivyofika mjini si mbona kuna mambo yamebadilika badilika?
Sasa amebadilika, hata mwenyewe nimebadilika kidogo na shavu limerudi.
Okay. Sawa. Nimekuona hapa upo nani? Upo kwa ndugu yake na Yohana au kwa rafiki yako?
Huko nimekuja kwa jirani yangu mara moja kutembea tembea huko ndani kwenye sitaki hata kukaa, maana yake ile jumba lenyewe na kila nikizunguka linanichanganya akili yangu.
Kwa maana hiyo watu wote ambao mlitoka kijijini hadi sasa hivi bado hamjarudi, mnataka mwafaka, mnafanyaje? Aidha mpewe hela au Yohana na mke wake wakae chini wazungumze.
Hapa mimi siwezi kusema sana kwa sababu gani? Yohana ndo mwenye majukumu yote ya kujaji kama ataendelea na mke wake, kama atamsamehe au amsamehe. Sisi familia kama familia tushaona kama tushachia aibu, tumekuja na majirani zetu kutoka mikoani, tumekuja kusherehekea harusi. Hata bwana mchungaji wenyewe tukimpigia simu hapo atasemaje labda.
I say. Wewe nani aliyekuambia kwamba kuna moja mbili tatu? Kwa sababu siku ambao wanafungua zile zawadi inasemekana kwamba walikuwa wawili tu, yeye na mpenzi wake, na yeye kutupigia simu Yohana ni kwamba alitupigia simu ili tuweze kufika pale, akasema jamani, hapa sijamwambia mtu yoyote, hata wazazi wangu wenyewe sijawaambia. Sasa inakuwaje kuwaje kuhusiana na ndoa yetu? Najua mwafaka nitatua baadaye, lakini kwa sasa hivi sitaki kabisa kuwa na huyu mwanamke.
Sawa, aliposema ipo sahihi au ipo sahihi kutokana na vipi, hakuna kitu cha siri dunia hii. Kwa sababu sisi tumefikia kwenye nyumba yao na tupo hapa mpaka kesho, kesho kutwa, mpaka tunapo mwafaka tupofika turudi kijijini kwetu. Yohana yenyewe akabadilika, yaani Yohana kuona zile zawadi akatoka mwenyewe kwa kukurupuka, kwa kubadilika na kubadilika mwenyewe nafsi yake. Tukamuuliza vipi, hakusema mama mdogo, je, nilichotendea kipo sahihi kweli? Nikasema kipi, angalia. Akaniambia angalia, akaniambia mama mdogo usimwambie mtu yeyote. Sasa nisimwambie mtu yeyote, kama umekuja juzi kaja sio yule mwingine, watu wanakuja kuja na mimi nimejua, najua ukweli uliokuwepo.
I say, vipi kuhusiana na haya mambo, ukuzi wenu yaliwahi kutokea kwamba ndoa imefungwa siku hiyo hiyo na kesho yake inavunjika?
Katika ukoo wetu ndo kaleta laana.
Kaleta laana.
Haijawahi kutokea miaka yote na miaka.
Sasa mwanao sasa ndo mkae naye ili laana hii ifutike, mkae naye bwana, myamalize, kwambia bwana mtoto wetu ushaamua kumuoa cheupe, tulia, mtaka cha uvunguni sharti ainame, lakini pia umsisitize kwa sababu yule binti anasema yeye anampenda Yohana.
Mimi sijakataa kama anampenda au mpendi. Unajua, sikiza nikwambie, vijana, yani vijana kizazi chetu cha sasa hivi akitaki kusikiliza ushauri wa wazazi wao, akitaki kusikiliza chochote. Yaani kama angesikiliza ushauri wa kwetu sisi, au kwa mfano binti kwao angekaa Angekalishwa hata ndani ya wiki 2 ndani kufundishwa maana yoyote, asingefanya upumbavu. Na maana huyu binti wamekurupuka tu kupata zile mali na kujiachiachia, sio ameenda bichi, sio ameenda wapi, lakini hajakurupuka kusema mimi leo nasimama kama mke wa mtu, nasimamia nguzo moja. Hajasimama nayo.
Okay. Kwa hiyo binti alichokiharibu ndio hicho, kwenda kupiga picha na ex wake wa zamani.
Mbona watu wanaishi kwenye ndoa miaka 15, miaka 20 na wapenzi wao zamani wanao. Lakini inakuwa asili. Ndio maana nikasema binti ni msungu, hajachezwa. Laiti angekuwa kachezwa asingekuwa hivi. Maana mtu aliocheza anaenda naogopa. Naogopa tajua, naogopa. Ehe, sasa yule binti akasema mimi siogopi chochote, najiachia tu. Mimi si mali ishalipwa kule nyumbani na harusi kesho kutwa na leo nafanya kitendo hiki. Hasa one ndoa gani leo kesho mtu anaachika.
Nilijaribu kuongea na mojawapo ya ndugu wa Lecho. Mkwewe. Unaita?
Mimi ndo mkwe yake.
Mkwe wake. Akasema kwamba wanaona aibu kwa hiki ambacho kimetokea kwa mdogo wake, kwa sababu alikuwa ni dada yake, kwa mdogo wake kufanya hivyo, kwamba siku ambayo alitakiwa atulie, yeye akaamua kutoka na kwenda kupiga picha na aliyekuwa mpenzi wake. Lakini kikubwa ni zaidi ni kwamba mama yake hataki kabisa hata kusikia. Yaani mama yake anaona aibu hata kutoka ndani, kutoka nje, hataki kutoka nje. Sasa tukaona tupige story na wewe tukutafute, kwa sababu licha kwamba hamtaki kuongea, lakini sasa yashafika mtandaoni, Yohana tayari kashaongea. Na kufanya hivyo Yohana ni kwamba sio kusema kwamba kwa nia mbaya au la, ni swala tu la kuweza kufanya vijana sisi ambao tupo hatujaoa, wengine hawajaoa, waweze kukaa vizuri na wapenzi wao, wafahamu kwamba katika ndoa kuna mambo mbili tatu nne, kuna miiko na nini na nini na nini. Sasa wewe kama mama mtu mzima, au sio? Na umesema kwamba una ndugu zako hapa bado mpo, au sio? Na mnaendelea kufanya mambo mengine licha kwamba mambo mengine bado yana nani. Wewe ungemuhimiza mwanao aweze kurudiana na au aweze kusitisha kuvunjika kwa ndoa na huyo mwanamke?
Mimi siwezi kusema eti wavunje ndoa yao. Mimi mkwe wangu siwezi kumchukia kwa sababu sijawahi kukaa naye hata miezi 3 4 sina. Hata mapenzi yao sijui kama ana miezi mingapi sifahamu. Cha msingi na mfereji kutokana nachokiona mimi, kisio tilipo mchanga, tilipo kokoto. Kutokana na vipi? Leo ipo kwa huyu, kesho ipo kwa huyu.
Kwamba tripu mchanga tripu kokoto. Aisee, mna maneno nyinyi.
Amna, sina maneno, sinaongea nachokiona. Kutokana na vipi atasema ameisha. Leo kokoto limeondoka limekaa miezi 6, maana yake yule mtu akusafiri. Leo mchanga baby. Usicheke. Nataka nikuulize swali moja, mchanga baby.
Leo
Maana tusiwataje majina kila muda sasa, sijui nani kenda, sijui nani. Je, maana tulipo kokoto tulipo mchanga. Je, akiondoka kokoto mchanga baby?
akiondoka kokoto mchanga baby.
Si lazima atabeba mchanga kaweka ndani.
Kwa hicho ndo mnachohofia. Okay. Lakini kama mkiongea naye akabadilika akasema nitabadilika, si mnaweza mkasitisha huu mpango?
Mimi kifupi labda akikaa wenyewe, tukikaa familia, binti akisema mimi nimeridhia, sitorudia tena, mimi nimedanganyiwa, labda ndo kwenye ndoa kuna changamoto nyingi, kuna watu anayekupenda kuharibia ndoa, kuna watu wasiopenda mtu asiolewe kabisa, ndo kama haya yalotokea. Hatujui kama cha ukweli au cha uongo, kusema ile sijui penzi langu la milele. Unajua penzi la milele mpaka kufa na kuzikana. Kama sisi wa Kristo unajua kufa na kuzikana ndo penzi la milele. Sasa hajafunga ndoa kapeleka zawadi, yani kama sasa amefunga ndoa kimya kimya ya picha. Au uogopi kusikia kimya kimya ya picha zawadi pale pa mchungaji kamaliza tu, tumeenda ukumbini, tumeselebuka huko nakwambia. Zawadi umi wangu wa milele, wa kwa milele wapi na wapi? Katoa mali pale.
Wakati ametoa Yohana.
Ndo nataka niulize, katoa mali mpaka semea kwa milele. Basi bora angemsemea nakutakia ndoa njema kimya kimya.
Lakini binti amesema kwamba huyu kijana ameamua kumharibia tu ndoa yake, anamuonea wivu.
Ndo hatujajua mpaka hapo, binti ndo atasema ukweli. Mimi Yohana namsihi hapo kidogo kwanza, kidogo tuangalie kwanza ndani ya wiki hii tutaona message, kwa sababu mpaka sasa tushaambia simu yako kwanza iweke hapo ukumbini.
Simu ya nani, ya binti?
Ikae pale kwenye meza, maana tujue kama kapiga baba kapiga mama, miskoli itaonekana atapigiwa.
Okay. I say. Una lipi la kuambia Wadogo zako, watoto, kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea. Wewe ni mzazi pia, lakini pia ni mama.
Mimi mama kama mama, nimesimama kama mama na nitasimama kama mama. Yohana mwanangu, Angel mwanangu. Mimi mama sibagui mtoto.
Lecho huyo.
Lecho, mama na majina yao yanachanganya. Najua yule mdogo wake mwingine mdogo. Nani Lecho? Sasa Lecho mimi siwezi kumchukia eti nikamchukia 100 kwa 100, sio kweli. Wa mapenzi ya watu wawili, Yohana anaweza kusimama kwenye penzi moja alosimamia, Yohana naye atakana atuazimazie. Ehe. Maana kuna mbeje mzazi ni kama mzazi anaweza kazaa leo na mtoto akafa. Si unajua? Haya mapenzi. Na kama mapenzi tutakaa kikao, tushauriane, tumsikize binti anasemaje na mumeo. Ile ishakuwa ndoa, ushavalishana pete na tushafika kanisani, kuna gharama zilizotumia. Angalia kutoka na gauni alovaa. Mwanaume hizo suti, hivyo viatu, watu wamependeza. Mpaka leo itakuwaje?
Okay. Sawa, tunataka ushauri wako kwa vijana.
Mimi ushauri wangu napenda kuambia wadogo zangu kama wadogo zangu, mimi kama mama, kuna walonizidi umri mimi hapa nilipo, na mimi kuna wengine waliowazidi umri. Na washauri vijana wakitaka kuoa wawe na msimamo kamili, au binti akitaka kuolewa awe na msimamo kamili, angalie familia aliyotoka nayo, angalie na mandhari anaenda nayo, asimamie nguzo yake moja, awe kama mama kama mama, akiwa naye mama kama familia. Ukishaolewa na unatakiwa unaitwa mama, uwe mama familia. Kuna wakwe, kwa sababu mkishaoana ujue ukishaolewa, kama leo mimi naolewa, unasema upande wa ndugu wako unaacha. Unasema nini upande wa mume wangu, na upande wa mume wangu ndio upande wako wewe. Kwa sisi binti yule pale, sisi ndo tusema mwanetu Yohana kisheria mwanetu ndo binti wetu. Ehe. Mimi ndo navijua, labda sasa hivi sijui vijana wamebadilika badilika. Ehe, na nasi wazazi wenzangu huko walipo. Akiwa mtu kama anataka kutolewa barua, kutolewa pete, sijui kufanyaje, amsi binti yake atulie, awe na msimamo mmoja, asidanganyike, asiwe na vishawishi. Sina lingine, ndo hilo.
Mpenzi mtazamaji wa Maks Media, tulikuwa bwana na mamake mdogo na Yohana Sole. Tulikuwa bwana na mamake mdogo na Yohane ambaye amefunga ndoa hivi karibuni na mpenzi wake, mke wake. Yes, una lipi la kuzungumza kwa hiki ambacho kinaendelea hivi sasa kuhusiana na ndoa ambayo imefungwa siku moja na kuvunjika, na kwamba ndoa hiyo bado ipo kwenye hatihati kwa asilimia kubwa ya kuvunjika? Wewe mpenzi mtazamaji, unalipi au sehemu zako ambazo unaishi, iwe mjini au vijijini, iliwahi tokea kitu kama hiki, na kama ilitokea ilikuwaje? Comment yako ya msingi sana. Ukicomment hapo tutakuwa tunajua kabisa kwamba jamani, katika maisha kuna mambo mengi sana na kuna vitu vingi ambavyo tunatakiwa kujifunza. Hii ni Maks Media, kazi yetu kubwa ni kusogezea mikasa na matukio ambayo yanatokea kwenye jamii. Usisahau tu kusubscribe. Yes.